Makisukari, ma HIV, sijui manini yanaondoka.
Hata usiposhangilia. Yaani maana yake kila kitu kibaya kinatoweka. Umaskini unatoweka, shida inatoweka, magonjwa, makansa zinatoweka. Maana tayari nimeshajitenga na madhabahu zao na miungu zao na agenda zao. Nami nakuambia leo utainuka, utajitenga na hizo madhabahu. Yesu makofi ya furaha.
Zile madhabahu za asili yani asili inapokukalia, maana yake inaharibu mazingira ya maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo asilimia maisha ya Adamu imeharibu maisha ya watoto wa Mungu wengi sana. Kwa hiyo tabia yako mama, tabia yako mzee inaweza ikaharibu mfumo wa maisha ya watoto wako wangapi? Wote. Makofi kwa Mungu yako wapi?
Yaani tabia ya baba, tabia ya mama inaweza kuharibu mfumo wa watoto
wote kwenye familia yako. Unaweza kumdanganya mume wako, jamani unajua mimi baba yangu mimi hapa mimi ni mwaminifu kwa kweli. Mimi siendagi nje. Kweli mzee akarizika, lakini usema kweli hicho unachokifanya kwa siri itaharibu mfumo wa maisha watoto wako. Unamwambia mke wako, mimi unanionaje mimi hapa? Mimi nawakemeaga. Kumbe hata uwakemei. Sawa? Ujanja ujanja tu ya mtaa.
Yaani unaleta ujanja wa Kariakoo
kwenye ndoa.
Unakuja kwenye nyumba yako kama kijana wa matejo.
Mama fulani yani acha tu. Kumbe ameshatoka kwenye mambo mangapi? Mabaya mengi toka mtaani. Kama maka watu namfurahisha pale, mimi hapo najiona mimi ni bingwa master hapa, mimi nimemkemea kweli, nimempiga mateke. Hajampiga mateke huyo, amekudanganya. Wanajua unapokosa uaminifu maana yake unaharibu kizazi chako nini? Chote. Usio mjanja mjanja, ujanja ya ujinga ujinga. Kataa ujanja kufanya mabaya. Kwa hiyo huyu mwanamke alipoanza kufanya ujanja ujanja aliharibu mfumo ya maono mume wake kabisa. Hakuna kitu kibaya kwenye familia kama watu wawili wasipopatana katika jambo. Ukajiamlia tu kafanya. Inaleta shida. Inaleta nini? Shida. Ndicho kilichotokea kwa Adamu na Hawa. Nami nawatabiria leo kwa mamlaka ya Mungu aliye juu, kama mlikuwa hivyo, hiyo roho iondoke. Nimesema hiyo roho iondoke.
Iondoke. Hata kama usiposema amina, mimi nakwambia hivi, iondoke. Itakapoondoka familia yako itakuwa salama. Itakapoondoka watoto wako watakuwa salama. Nami naachilia baraka juu ya maisha yako tena kwa jina la Yesu. Yamwambia Yesu napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Hata kama ulikuwa unaishi maisha magumu, utakapotoka kwenye kifungo hicho cha usaliti usaliti, mtakwenda kustawi kwenye familia zenu. Haujaelewa unachokisema?
Mtastawi kwenye familia zenu. Watoto wa kike na wa kiume watastawi. Watastawi kwenye makazi zao, watastawi kwenye ndoa zao, watastawi kwenye miji yao. Ndivyo itakavyokuwa kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Mtastawi kwa sababu tumetoka kwenye ukafiri wa usaliti na uasi. Amen. Uasi. Wanafanya mambo mabaya sana. Wanafanya mambo ya kumchukiza Mungu. Uasi na dhambi. Sema uasi na dhambi. Uasi na dhambi. Uasi na dhambi. Uasi dhambi. Ukafiri.
Unajua mpaka mmewafanya waume zenu sasa wanakwenda kuwa ni mashoga
kwa sababu ya matabia zenu. Ni jamaa anajikuta kabisa, ngoja tu mimi naamini nikawa shoga kwa sababu mke wangu ni msaliti huyu. Wanadhani huyo mwanamke ungesimama kwenye nafasi yako sawa sawa, hao wanaume wangekuweje wajinga? Unadhani Adamu angekuwa mpumbavu kama sio mke wake? Jamani simuongee. Yaani Adamu asingekuwa na ujinga aliyekuwa nao kama sio mke wake amemsababishia. Amen. Ndio maana duniani unatakiwa uwe makini na vitu vingapi? Tuwekeni tu hivyo. Amen. Ehe. Marafiki na mke. Marafiki na mke.
Ni wazuri kweli sana, wanafaa, ila usipokuwa nao makini hatari sana. Na ndio maana jaribu kuwaleta wamama wa Lango la Safina wakae kwenye position zao, watambue nafasi zao, ili katika miji yao nikute kuna amani na usalama. Bana makofi yako chache sana.
Ona, nadhania tunakwenda kanisani tu na misikitini tukawafurahishe mapadri sijui na wachungaji. Tunakuja ili tubadilike. Ibada nzuri si unajua ni nyumbani jamani. Maana yake kama kule mambo ni mabaya, hata hapa hayataenda sawa sawa. Kwa hiyo hapo unajifunza, alafu unakwenda kutimiza malengo kule nyumbani kwako. Nimesema ondoa usaliti na uasi kwa jina la Yesu aliye hai. Nami nakutabiria kuanzia leo, huyo nyoka aliyeingia kwenye ndoa yako akatoweke. Mwanaume wa kichawi, mwanamke wa kichawi atoweke, na ukabakia salama kwenye ndoa yako. Nimesema mwanamke shujaa ainuke na apige kelele kwa Yesu aliye hai. Uwe shujaa. Wacha kuwa dampo la taka wewe. We badala uyustiri familia yako, wewe unakwenda kuwa dampo la taka. Hapa kuna wanawake walioolewa hapa, lakini jana walilala gesi hapa. Mimi nawahakikishia, unampigia mume wako, darling, unajua bosi aliniambia kwamba kuna interview inayotakiwa. Bosi, unajua mume wako amekuoa, amekuweka ndani, unakwenda kumdanganya. Mwambie Yesu nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Kuna mzee jana alikuwa anaongea naye,
ananiambia, baba, mke wangu huyu sio mwaminifu. Mimi ningejua nisingemuoa. Nilikaa uchumba naye miaka 6. Ala. Nikasema huyu mzee nao mshua, miaka yote hiyo hujajua. Singemchokoza chokoza. Mnyime mnyime vitu fulani. Nikamwambia tatizo miezi 6 hizo zote ulikuwa unakaa, ulikuwa mnarukia tu kama jogoo. Nikamwambia nionyeshe mke wako, kanionyesha. Hey, nilipoona nikasema ndio shida, ndio sababu. Akasema mzee pole sana. Nikamwambia sio makosa yako. Kuna jinsi ambavyo kuna mazingira uliangalia. Sababu jamaa mke alikuwa akisimama winji imepanda juu. Sawa? Makofi yako wapi mawili?
Sasa vijana wengi wanaoa mawinji, kwamba hajui winji ina shida wakati mwingine. Kuna nyaya ambayo ikikatika kwenye winji hautatamani tena winji. Sawa? Sasa leo tunatamani kurudi katika nafasi zetu. Kwanza tunasachi mioyo, sema moyo. Angalia moyo, moyo ndio familia. Moyo ndio maisha. Kuna mahusiano makubwa kati ya moyo wako na maisha unayoyatamani. Moyo inapoharibika na maisha yanafanyaje? Yameharibika.
Ndio maana watu wanapoumizana ni mioyo inaumia. Bwana amenijeruhi moyo wangu jamani. Moyo wenyewe huonekani. Nini kimejeruhiwa? Moyo, sio kichwa. Hajakupiga mguu. Ni moyo umejeruhika. Hauna hata mapengo kwenye meno. Hapana. Kasema kama huyu alikuwa anaonekana moyo huyu, tungeona mangeu mengi sana. Si sawa jamani? Moyo, kuna mahusiano makubwa kati ya maisha unayoyatamani na moyo ulionao. Maana moyo unapochafuka na maisha yako yanafanyaje? Yanachafuka.
Kwa hiyo Adamu na Hawa walichafuliwa kwanza nafsi zao. Nafsi inapochafuka, yale nafsi mengine yote ya thamani yanaondoka. Nafsi ya thamani ya vitu vya thamani vinaondoka. Nafsi ya utajiri inaondoka. Maana nafsi hai
amebeba nafsi ya kila kitu cha thamani. Amen. Kuna nafsi hai ya nywele nzuri, kuna nafsi hai ya uso nzuri, kuna nafsi hai ya viungo vizuri, kuna nafsi hai ya biashara nzuri, kuna nafsi hai ya upendo, kuna nafsi hai ya hekima. Sasa ile nafsi hai original anapokufa, naye mengine anafanyaje? Ndio maana unakuta mtu, jamani mimi nasali Mungu sana, lakini nikienda kazini mambo hayaeleweki. Ni nafsi hai ya kile kitu unachokifanya ndio imefanyaje? Imekufa. Tunaelewana hapo jamani? Ehe. Lazima Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yetu. Lazima Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yetu. Utajiri na heshima tunaotaka ipo ndani ya ufahamu. Hakuna maisha yanayoweza kwenda pasipo utaratibu na malengo. Tujifunze ili tupate malengo, ili tupate utaratibu wa kufanya kazi zetu. Amen. Ndio. Mnadhiri wa Mungu Channel 1 Mafuriko ya Upako. Mimi nakutakia mema sana kwenye maisha yako.
Nakutakia kuinuliwa, nakutakia baraka, nakutakia kupata ufahamu, nakutakia kujielewa.
Yaani utakapotambua nafasi yako tayari umeshashinda.
Na usema kweli nikwambie hivi, usipokubali kuonyesha badiliko ndani ya kile unachofundishwa, hakuna atakayekuja kuwa badiliko kwenye fikra yako. Kwa kama unanielewa?
Yaani usipokubali kubadilika katika mafundisho unayofundishwa,
hakuna mtu mwingine anaweza kuja kuingia kwenye ubongo wako kuwa mabadiliko ya mawazo yako. Sio kama mnanielewa?
Yaani mimi siwezi kuwa ndio badiliko la mawazo yako, kwa kuwa mawazo yako ni ya kwako na ya kwangu ni ya kwangu. Kwa hiyo kinachotubadilisha sisi ni mafundisho pale ambapo tunakubaliana na nini? Na mafundisho. Na ndio maana hakuna badiliko kwa mtu
isipokuwa amehusika yeye peke yake katika badiliko lake. Ungepa amenielewa sasa?
Yaani hata kama mimi ni mnaziri wa Mungu,
hayo ndio tayari nimeshabadilika. Badiliko ni mimi. Hebu sema mimi. Yaani sio jina hili nililonalo ndio badiliko. Badiliko ni moyo. Moyo wangu. Sema moyo. Unatamani kuwa juu sana? Unatamani kufanikiwa sana? Kabisa. Sasa kama unatamani kubadilika, hebu kubaliana na mabadiliko haya. Kwa kuwa mafanikio unayoyatamani na yenyewe yanakusubiria ubadilike ndipo uweze kuyafikia hayo mafanikio. Siku zote kila unachokitamani na yenyewe inakusubiria ubadilike ili uweze kukifikia. Unatamani mabadiliko ya maisha, mabadiliko ya maisha na yenyewe yanakusubiria ubadilike ndipo ufikie mabadiliko ya maisha. Chochote unachokisubiria kizuri kwenye maisha yako na kenyewe kinakusubiria ubadilike katika kutenda kazi. Amen. Yaani kila unachokitamani na kenyewe kinakusubiria ubadilike. Kuanzia leo tukatae maovu na maasi ya wazee wetu waliotuambatanisha nazo kuanzia sasa. Amen. Amen. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 7 mstari wa 24 anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyatii. Maana yake Adamu na Hawa hawakutii sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Kila asikiaye maneno yangu na kuyatii amefananishwa na mtu mwenye akili. Maana yake Adamu pale alipigwa magoli baada ya kutoka nje na maagizo ya Mungu na kusudi la Mungu. Hapo ndipo msingi wa nyumba yake ilipoharibika. Nyumba yake iliharibikia pale pale. Baada ya kutoka, kwa sababu ndani ya kutii sauti ya Mungu na kutembea na ile sauti ya Mungu, huko ndiko uimara ya nyumba yako, huko ndiko uimara ya biashara yako, huko ndiko uimara ya ndoa yako, huko ndiko uimara ya kile unachokitamani kuwa nacho. Lakini ukatoka nje na kile anachokisema Mungu, maana yake utaitwa mtu mpumbavu. Na mtu mpumbavu vitu vyake huwa vinaishiaga njiani. Utafanya kitu kitaporomoka. Biashara inaporomoka. Ukiingia kwenye relation inaporomoka. Kila kitu chako kinakuwa kinaporomoka. Kwa sababu gani? Hauna akili ya kutii anachokisema nani? Mungu. Anasema kila sikia maneno yangu na kuyatii amefananishwa na mtu mwenye akili aliyojenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni ufunuo, amen, wa maarifa ya kile ulichofundishwa kwa habari ya maisha yako. Nyumba wakati mwingine inaweza isiwe ni ile nyumba ya matofali. Nyumba inaweza ikawa familia, watoto, gari, magari, fedha, biashara. Inaweza ikawa nyumba yako, kuimarisha vitu vyako kwa strong. Kuna watu wengi walifungua makampuni lakini ziliporomoka. Majira fulani nilikuwa nakimbizana sana, nilikuwa nawapa watu fulani shuhuda ya maisha yangu. Mimi niliwahi, kazi ya kwanza niliyokuwa nafanya wakati nikiwa nimeapply shule fulani hapo Boma, ilikuwa ni nasoma pre-form 1. Pre-form 1 ni unaanza pre-form 1 kutokana na haukupata nguvu ya kuendelea ulipofaulu. Hapakuwa na mtu wa kukuwezesha kuendelea katika masomo. Kwa sasa nikabidi nitafute kazi. Nikatafuta kazi. Ile kazi sasa nikawa mara ya kwanza nikatafuta ya ulinzi nikakosa. Sasa nikawa nakwenda pale vijiweni, fuso zinaopaki pale, nawaambia mimi ni mlinzi wa hapa. Kwa hiyo unanikabidhi zile fuso, nazilinda zile fuso asubuhi nipe 2000. Sasa kutokana na uchovu uliokuwa unanisibu na kunikamata sana, nikajikuta nasinzia na wale mafuso wanaamka saa 11 wanaondoka. Nikakuta wale watu wakawa wanaondoka tu bila kunilipa fedha kwa sababu ya usingizi. Pale nikamwambia Mungu, naomba nisaidie. Sitaki kuiba, sitaki kufanya ujanja ujanja kimtaa, sitaki ujinga ujinga. Mimi nataka Mungu walali, nataka niende shule nisome.
Nikapata kazi kesho yake, nikawa nalipwa kwa mwezi 20,000. Sasa issue ilikuwa kwenye usingizi sasa, kwa sababu asubuhi nakwenda nikanunua kwanza nikamwomba bosi, naomba 10,000, nikanunua daftari langu na nini hapo, imepanda imeshuka, na daftari ilikuwa inaitwa Rambo, nikaichukua ile nani ile nini Marlboro, kaka daftari zangu mle, kaka daftari mle, kaanza shuleni pale, nikaanza kwenda kulinda zangu pale usiku, asubuhi na kwenda shule pre-form 1. Huyo mwalimu wangu kila wakati namkutaga mtaani, naambia hai mwalimu. Nilitoka mbali nini? Nilikuwa natafuta kutimiza nini? Ndoto zangu. Kutimiza ndoto zangu. Lakini kumbe katika mapito yale yote kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha kwamba nisije nikawa kaa nikategemea mwanadamu. Akili ya Adamu angebaki kumtegemea Mungu na sio akili ya nyoka, angelikuwa mbali sana. Kati ya kitu ambacho mimi nimekilahani katika maisha yangu, siwezi nikamtegemea mwanadamu. Hata kama baba yangu ana mavitu sijui mabilioni na manini na manini, ndaonyesha hekima na unizamu, ila nitafanya jitihada nifanye vya kwangu. Waulizeni familia yangu wanajua. Waulizeni watawaambia. Na sijawahi kuwa na ila mahali popote. Nadhani kwenye familia yangu mmefika wote. Mimi ndio lango la kukamata maekari na maekari kwenye familia yangu. Ule mama yuko wapi? Ule simama, ule mama pale. Huyu mama ndugu yangu huyu hapo. Huyu hapo ni shahidi, huyu hapo. Huyu. Mpaka familia yangu kukaa kwenye wastani unaotakiwa. Chanzo ni mimi hapa. Nilikubali wanidharau kabisa kwanza. Nifanye kama vile sijielewi. Nifanye kama vile nimepotea kabisa. Lakini kumbe ni mtu mwenye uwezo. Kumbe ni mtu mwenye future. Sasa wewe unalaumu tu, baba yangu mdogo ana hela alafu hajanipa, mimi alafu shangazi wana hela tu nyingi tu, sisi tunaishi kwenye shida vya kwako. Tafuta. Amen. Leo nakuanoint upate akili. Usiende ukawa kama Hawa wa kudanganywa danganywa. Utanunuliwa wewe. Sawa? Utanunuliwa. Utauzwa. Haujui kuna kuuzwa? Utanunuliwa, utauzwa. Fanya kazi kwa bidii. Amen. Tafuta hata mtaji wa 20,000. Mbona mimi nimeanza kazi 20,000 kwa mwezi. Nikafanya, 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 nilifanikiwa. Mpaka nikaja sasa nikawa na apply vitu na kwenda Taveta, Taveta, Taveta. Ikafika mahali ni mdogo kadogo. Yaani nani hapa hamna nani? Mdogo kabisa. Kina mweka hazina nadhani walikuwa wananiona sema wane kumbukumbu, wamekuja kunijua tu nikiwa kanisani kule, nikakaa mpaka nikawa mchungaji wao kule. Nikawa pastor majira fulani nikiwa mdogo huko. Amen. Kwa hiyo kuna jinsi ambayo tunatakiwa tutengeneze mazingira yetu. Kuto kutamani vitu vya kidunia. Aha. Mara ya kwanza kuja hapa. Unahitaji neema ya Mungu sana. Ndani ya familia yako ninaona kuna vita na wewe mwenyewe unapigwa vita. Huyu mama kuna changamoto naiona kwenye maisha yake. Changamoto ninaona ndani yako kuna vita. Alafu kuna mtu ambaye aliwahi kumwaga mchanga ya kimaagano nje kwako. Lengo la huyo mtu ni wewe uwe ni mtu wa kutaabika katika hali ya mateso, magonjwa kwenye maisha yako na umaskini. Mume wako yuko wapi? Ningetamani uje na mume wako hapa. Awezi akaja? Anaitweje mume wako? Ni Mkindi. Ah? Mmechukua msichana wangu kabisa. Mkaoa kwangu. Anaitwa nani huyo msichana? Lucia. Oho. Ni Mwarusha. Mkindi ambaye alikuja akaoa mtoto wa kaka yangu, sio? Kwa hiyo leo umekuja na unakutana na unabii.
Leo ameniletea mahari huyu mama. Afadhali umesema mwenyewe sasa. Mteule aletewa mahari madhabahuni. Sasa sikiliza. Kwenye familia yako kuna shida. Na ndani ya familia yako kuna vita. Amen. Sasa mwali wako yuko wapi sasa? Mtoto wako wa kwako kabisa. Njoo mtoto wa mama, njoo. Njoo. Sasa aha, pole sana binti. Kupitia mama yako neema inafunguliwa kwako. Yaani kwenye familia yako kwa ujumla kuna shida na kuna vita kwenye mji wako. Kwa sababu naona mtu aliyemwaga mchanga kiagano kwenye familia yako ili kuondoa amani kwenye mji wako. Umesikia mama? Amani. Amani inapokosekana kwenye mji wako, maana yake hakuna kitakacho kwenda sawa sawa. Huyu binti yako, mna watoto wangapi? Huyo mmoja. Mume wako yuko wapi sasa? Ipo Morogoro. Aha. Sasa mama, mahari iko wapi mama? Eh? Hivi ulishalipa? Umelipa ng'ombe mangapi mama? Hivi umenipa ng'ombe 7? Sasa mimi nimemeza tu, si kama niliyapokea kabisa hivi. Ah, umemkabidhi baba pale. Okay. Hongera sana. Kwa ng'ombe 7 weupe wako pale sasa. Hongera sana. Sasa mji wako leo unakuwa na amani sasa. Kwa sababu umeniletea mahari. Kwa ng'ombe zangu ziko pale sasa. Hivi binti umekaa naye miaka mingapi? Miaka 2 sasa. Ah, watoto wangapi? Mmoja. Si yule binti aling'atwa na nyoka nikaja nikaiombea sumu ya nyoka. Aha. Hongera sana. Ni mtoto wangu kabisa. Na mimi nilikupa. Asante sana. Nimekukumbuka mama yangu. Hebu nenda kaniletee mahari nusu pale mfukoni. Ngoja nimuombee huyu binti na wewe sasa. Piga magoti hapo. Shika tumbo lako. Natamka neno juu ya maisha yako. Achia mtoto wako. Mwachie tu mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Pokea uzima. Kuanzia leo nimekutamkia. Hautofeli maisha kuanzia sasa. Ukapone kwa jina la Yesu. Jesus, nenda kaketi. Mama nenda. Maisha yako yamekuwa salama. Unaishi. Mami simama. Hongera sana eh? Jitahidi kuwa karibu na Mungu. Fanya mikono yako hivi. Wazazi wako wako wapi? Mama yuko wapi? Ipo nyumbani. Mume yuko wapi? Kwa nini umemwacha sasa? Wakati wewe ndio unatakiwa umkokote mume wako mlete mahali pazuri. Kwa nini umemwacha? Aha. Sasa mimi kuna kitu ambacho Roho ya Mungu ananishuhudia katika maisha yako. Huyu dada ana thamani kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Ila kashuka, thamani yake imeshushwa. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya biashara kimataifa, lakini ndani yake thamani imeshushwa. Dada, unaelewa ninachosema? Yaani mikono yako ina nguvu ya utendaji, lakini thamani ya utendaji yako imeshuka. Nenda pale, kasimame pale. Mama simama, simama. Shika tumbo lako. Mungu nakushukuru kwa ajili ya huyu mama. Fungua maisha yake sasa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu. Pokea uzima. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Kristo. Hautakuwa hivyo ulivyo tena. Mungu atakufutia hivyo. Bro, hebu simama. Simama juu. Weka mikono yako hivi. Familia iko wapi? Iko nyumbani. Jitahidi kuwa karibu na Mungu. Naona Mungu anakwenda kukuinua. Viwango vyako vinakwenda kuwa ni viwango vya juu. Ila jitahidi kuwa karibu na Mungu sana. Naona hatima yako ni hatima yenye nguvu katika utendaji. Lakini katika hiyo hatima ninaona katika ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye amesimamisha wingu la giza juu ya maisha yako ili ile hatima ya utendaji iondoke kwenye maisha yako. Maana ninaona kile unachokifanya unafanya kwa ugumu na kwa uzito sana. Ila kuanzia leo Mungu atafungulia malango yako na utafanya kwa wepesi. Sema amen. Pe Yesu makofi ya furaha. Simama mtoto. Pole sana eh? Pole sana. Pokea uzima. Shika. Kwa jina la Yesu. Pokea. Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Mighty name of Jesus. Damu ya Yesu ikuponye. Mungu akusaidie sana. Simama. Jitahidi kusimama vizuri na Mungu. Nimefurahi sana. Oh, umejitahidi sana. Nimefurahi. Sasa hebu simama vizuri sasa. Kuna hatua ambayo Mungu anakwenda kukupa. Utafika mbali. Utafika mbali sana. Haleluya. Dada, simama. Umekuja naye? Mume wako yuko wapi? Mmeachana? Kwa nini mwachane sasa? Nenda pale. Hairuhusiwi mwachane bwana. Yesu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mungu. Mama, historia yako ikabadilike. Na ibadilike kweli kweli. Na kila mzigo ulioko kwako kaondolewe. Masalia yaliyosalia, mabaki yaliyobakia, Mungu akayafute. Kila usiku utakapolala, furaha yako, amen, ikaonekane. Jina la Yesu. Njoo nifuate. Mungu. Binti njoo. Njoo. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Binti, mara ngapi kuja hapa? Tamka haraka. Mara ya tatu. Unatokea wapi? Hapa hapa Kia. Wazazi wako wako wapi? Katika maisha yako naona kuna roho iliyounganishwa na maisha yako ya kukutumikisha. Maisha yako yawe ni maisha ya mateso. Umesoma mpaka kidato cha ngapi? Form 4. Umeendelea? Umeachia hapo. Shika tumbo lako. Mighty name of Jesus. Sikia nyuma kidogo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua binti. Take Jesus. In the name of Jesus. Pokea hatima yako kuanzia leo. Jesus. Mauti iliyoko ndani yako iondoke. Toka mauti, kimbia. Mwachie. Toka mauti kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus. Mume wako yuko wapi? Yuko Rundugai. Mara ngapi kuja hapa? Unajua Kiswahili? Jumapili ya hii iliyopita ulikuwa hapa. Na Jumanne. Naona kuna maziwa ulilishwa, maziwa ambao hiyo maziwa ilipolishwa tumbo lako likawa ina shida. Kwa sababu naona ndani ya tumbo lako kuna shida. Nani umekuja na nani hapa? Wadogo zako wako wapi? Simameni wadogo. Na huyu hapa. Ndani ya tumbo lako kuna shida. Na kuna maziwa ulinyeshwa kichawi. Yaani nguvu za giza ilitumika kukuangamiza. Sasa usilie. Ila Mungu aliye juu anakwenda kufuta hilo agano.
Najua unapata shida sana. Najua unateseka. Amenyweshwa maziwa kishirikina na matumbo yake yakawa yana shida. Hebu niambieni, huwa anapokula chakula dada anakuwa katika hali gani? Anateseka sana. Kwenye upande wa kula anapata shida sana. Hebu mpeni dada Mike atueleze vizuri. Kwa sababu yani huyu dada ni nani wako huyu?
Ni dada yangu.
Eh?
Ni dada yangu.
Dada yako. Weke mic kae vizuri. Ni dada yako kabisa. Sasa huyu dada yako, wakati ninapoongea ninaona miungu za kishirikina iliyounganishwa na maziwa. Yale maziwa alipoyanywa yakasababisha affected kwenye tumbo lake. Kuna yani kwenye utumbo mwembamba tayari kuna shida. Kuna shida. Na Mungu atamsaidia. Kuanzia leo atakuwa salama. Kuna wakati tumbo lake huwa linakuwa linajaa hewa.
Linajaa hata anashindwa kula kabisa.
Anashindwa kula kabisa.
Ndio.
Anakuwa amejaa tu, ila kuna kitu ambacho nakiona sasa. Mungu anakwenda kumfungua huyu dada. Hebu fanya tena kwa sauti kabisa, kwa nguvu. Toa hewa nyingi, toa. Jesus. Toa, toa. Inama tu. Naomba mwelekezeni kwa kasi. Jesus. Aha. Mighty name of Jesus. Nafuta hilo agano. Ondoka kwenye tumbo lake. Ondoka. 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 Ondoka, mwachie.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Haya, ondoka, mwachie. Ehe. Hebu inueni nguo yake kidogo, mcheke miguu yake. Kati endelea. Rama mashake. Briko popos. Yes. Mighty name of Jesus. Haya, funguka. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Majini na mapepo yaliyokukalia.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Take Jesus. Take Jesus.
Nimeondoa mauti yako kuanzia leo. Nisikilize dada. Najua katika maisha yako kuna mwanamke aliwahi kuchukua nguo yako. Hiyo nguo ilipochukuliwa ni kwa mazingira tu ya kutatanisha, naona. Yule mwanamke alifanya agano na nguo yako. Hata wewe kuolewa ni neema ya kimungu sana ilisimama ukaolewa. Lakini ulishafungwa kitambo sana ukiwa binti. Yaani ukiwa binti ulishafungwa kitambo.
Ni kweli.
Kwa sababu naona hata kuolewa kwako ulikuwa katika hali ya mikiki sana. Yaani mpaka kuolewa ni neema wewe kuolewa.
Ni kweli.
Kwa sababu ninachokiona kwa huyu dada ni dada mzuri sana.
Na ndani yako kuna hekima, lakini tayari kupitia thamani ya nguo yako, nguo yako imetumika kuharibu thamani yako ya kuolewa. Lakini leo huyo mume wako mmezaa naye watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja tu. Mmeachana kwa muda gani?
Miezi 6 sasa.
Miezi 6 sasa.
11.
Oh, 11. Anaitwa nani? Aha. Sasa nataka niombe kwa ajili yake. Unampenda? So unatamani mrudiane sasa? Dada, unampenda? Unampenda? Kabisa. Hebu sema Hashimi nakupenda bwana. Hebu sema kwa sauti nisikie. Sema basi. Sema kwa sauti. Sio mimi nampenda. Sema nakupenda. Ah, sio nampenda, sema nakupenda Hashimu. Huyu dada ni mzuri sana. Yaani ni mzuri, beautiful. Hebu geuka. Ni mzuri, geuka usiogope. Sasa huyu binti mzuri unaogopa. Geuka waone Hashimu kesho arudi. Sasa unaona aibu. Alafu anaona aibu. Dada anaona aibu, ni mzuri sana. Sasa usije kuona aibu kwa wanaume, sawa? Usijing'ate-ng'ate kwao, wataanza kukupigia mirusi. Sasa geuka sasa. Sasa mimi nataka arudi kwako. Arudi? Akuite njoo mke wangu tuishi pamoja. Sio nampenda? Tete mbona kama vile kuna nini? Sikute kuna mambo mengine yametokea. Unampenda kabisa. Sasa piga magoti hapa. Na umpende, sio una picha yake? Eh? Hmm? Eh? Nini hiyo umebeba kwenye karatasi? Leta. Mlikuwa mmeandika mpaka na hati ya kuachana? Eh? Inshallah. Ai. Mimi nimeikubali. Dada wewe ni mzuri kwa kweli. Iko na shahada kabisa. My God. Oh. Mimi nimefurahi. Kwa kweli haitawezekana hii ndoa ikavunjike, haivunjiki. Uko na shahada alafu uvunjike, hamna. Sasa shika. Shika mami. Mimi nimeishika hii shahada. Kuanzia leo nenda ukaishi na mume wako. Kuna watoto wangapi? Wawili. Pokea. Nenda kakae. Sogea. Unajishughulisha na nini dada? Aha. Unatamani Mungu akuinue kabisa. Wewe ni kabila gani? Masai. Kwa hiyo unapiga Kiingereza sio mchezo. Aha. Sasa una thamani ya kufanya kazi, lakini katika ulimwengu wa roho una vita. Ile thamani ya kazi kwako inashuka sana. Kama natoa uongo, niambie mteule wa Mungu nasema uongo.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Hata sasa hivi biashara.
Hata sasa hivi biashara imekufa.
Ndio.
Imekufa kabisa.
Ndio mtu.
Nadhani leo ndio mara ya kwanza kuniona.
Hapana.
Ulishaniona?
Ndio.
Wapi?
Hapa hapa.
Ulishakuja hapa?
Ndio.
Acha. Ha, mara ngapi kuja hapa?
Mara ya tatu.
Acha utani.
Nadhani kitu kama mara 4 hivi nilikuja Jumanne 2. Jumapili nilikuja na kipindi kile cha maombi. Ule mkutano ulipokuwepo nilikuja.
Ule mkutano Ulikuja sasa.
Ndio. Ndio.
Ah. Kwa nini sijakumaki dada ambao uko vizuri hivi?
Uliniona mtume.
Nimekuona.
Ndio.
I say. Hongera sana. Kwa sasa
Uliniona ukaniambia nije Jumapili.
Ah.
Ndio.
Asante sana. Oh my God. Ile siku nilikuwa nakimbiza haraka haraka. Nikamwambia siwezi kuongea na ninyi.
Ndio.
Pole sana. Sasa leo nataka niongee sasa na wewe.
Amen.
Hatima ya biashara yako Mungu anakwenda kuinua sasa.
Amina mtume.
Hatima ya biashara yako. Kwa biashara imekufa.
Imekufa.
Ulianza biashara kwa shilingi ngapi?
Nilianza na mtaji wa shilingi 300,000.
300,000.
Ndio.
Oh, ikafa yote.
Imekufa mtume, mpaka juzi mume wangu ameenda kukopa.
Ulienda kukopa?
Ndio.
Ukaenda kukopa?
Ndio mtume.
Kwa sababu biashara imekufa. Usilie. Ni thamani ya biashara yako imekufa. Nilikuwa naongelea kitu kinachoitwa hatima. Amen. Nilikuwa naongelea nafsi. Kuna kitu nimegusia hapa nikaongelea habari ya nafsi hai. Kuna nafsi hai ya biashara, kuna nafsi hai ya sura nzuri, kuna nafsi ya nywele nzuri, kuna nafsi ya heshima. Sasa ile thamani ya nafsi hai ya biashara ndio iliyokufa. Leo hiyo thamani ya biashara tunainua. Mimi ningesikia makofi mengi ningefurahi. Ile thamani ya biashara inapokufa maana yake utafanya kila kitu lakini nakataa. Mungu anakwenda kuinua biashara yake leo. Na hautakopa tena mikopo mikopo. Biashara utafanya. Na utafanya biashara sasa. Utafanya biashara. Utafanya biashara kwa jina la Yesu aliye hai. Umefunga biashara yako kwa muda gani?
Yaani kwa tunaenda mara zingine tunaenda tunakopa tu ili kuficha aibu. Unakopa kile unachouza unapeleka kwa wale watu uliokopa.
Kwa hiyo unafanya sasa tu kwa kuficha aibu.
Ndio.
Sio unafanya kwa faida tena.
Hapana.
Sasa leo utafanya kwa faida.
Amina.
Atafanya kwa faida. Hasara kwenye biashara tunaiondoa
kuanzia leo. Jamani, makofi na furaha sioni hapo. Hainuliwe Mungu wetu leo, hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe, hainuliwe Mungu wetu leo. Hata hapo umekaa cheza tu kwa mabega hivi. Check. Hainuliwe, hainuliwe Mungu wetu leo. Oh, hapewe sifa Mungu wetu leo, hapewe sifa Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ainuliwe daima. Sema ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe. Sema ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe, ainuliwe.
Kama unataka biashara yako hiyo kubwa, cheza kabisa kwenye kiti chako hiyo.
Sema ainuliwe, ainuliwe. Nakupa sifa na heshima, uinuliwe Bwana wa mabwana, ninakutukuza, ninakuinulia mikono, ninakupa sifa Bwana wa mabwana, ainuliwe. Ainuliwe milele. Makofi, makofi. Sema ainuliwe, ainuliwe. Sema ainuliwe, ainuliwe. Makofi. Amenipa kazi, amenipa msingi, amenipa neema. Yeye amenipa neema, amenipa mtaji, amenipa wingu. Bwana wa mabwana ainuliwe, ainuliwe milele. Sema ainuliwe, ninakupa sifa. Hebu weka mikono juu. Amenipa neema, amenipa wingu, amenipa neema. Bwana wa mabwana, ninakutukuza, ninakuinulia mikono, hakuna tena kama wewe Baba. Ninakuimbia, ninakutukuza Bwana wetu leo, Bwana wa mabwana ainuliwe. Makofi kwake. Haleluya. Ninacheza Cheza, ninaimba pale, ninasifu Mungu. Hey, hey. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Kama na furaha, ngoja mimi nicheze hapa.
Napiga makofi, ninashangilia, ehe, ninakutukuza, ninakupa sifa, heshima, ninakuinua Bwana wa mabwana, sema ainuliwe, ainuliwe. Yeah. Hallelujah. Hebu makofi kabisa. Wewe kijana ni mfanya biashara hapo ulipopiga makofi.
Inuka, patia Yesu makofi leo. Yaani ikiwa dhambi ya Adamu inaangamiza wengine na watu wanakufa na watu wanazikwa, basi katika ufufuo wa Kristo nao waliokufa watafufuliwa tena. Nami nakwambia inuka ukafufuliwa kwa jina la Yesu.